Hii hiyo yote ni kupasha tu. Hii kwa kweli hapana. Hawa vijana wamevurugwa. Hawa vijana wamevurugwa kweli kweli. Hii yaani mnakunurana hivyo mabuti. Mnashenyentana hivyo afu eti mnapasha. Alafu eti marafiki. Marafiki mnakung'untana hivi. Hii hii bagosha. Hapana. Ishi man, akili haitumiki man, eh? Unisomi man, uzioni, nazirusha uzioni man. Nilikwambia tuliza akili, sensibility itumike man. Tafuta engo, pambana, shuti man. Nazitupa uzioni, tuliza akili, fanya mazoezi, umezorota man. Hujapiga kitu leo nini? Manguga leo umeniotea man, usijikute ile hivyo afu nimekaa kinyonge man, sijavuta kitu man, yani chaneli hazisomi zimekata man, kifurushi kimeisha man, kwa ndo maana zilikuwa sizioni, muda mwingine zinaruka nini, ila sio mbaya man, hapo imebakia kukazia tu. Nikishakula kitu man haunigusi man. Hii nyewe waheshimiwa. Sasa mkianza kuongea kuelekezana, mimi hapa muda sina. Kilichonileta hapa nataka niwaambie chap chap tu, niwape maelekezo, mimi ni chimbe. Maana sasa mshaanza mani mani zenu mkiongea kila saa mani kila saa mani, mimi muda sina. Nimetoka kunulala mabuti hapo afu ni marafiki nashindwa kuwaelewa. Anyway, kwa kuwa mnazijua akili zenu. Nimekuja hapa mimi na jambo moja tu. Jia man, wakuita bosi Msukuma man. Samani sana man, unajua nilikuwa nampa dogo ma setting hapa. Maana nikija kuchomoka kimadaraka na nini dogo anatakiwa ashikilie bomba hapa. Kwa hiyo samani sana man, nilikuwa katika harakati za kuchangamsha damu kuwekana sawa na nini. Ndio bosi, tunakusikiliza man, tupe maelekezo, tupe maelekezo man. Hii sasa naona mani mani zinakuwa nyingi hapo. Sasa iko hivi. Maniguga, maana wewe ndo nakufahamu Maniguga, huyu kijana wako simjui. Sasa iko hivi. Mimi nilikuwa na kijana wangu nadhani mnamjua. Mzee wa NGUMI JIWE, wa kumuita Side. Bwana Kijogo. Sasa bwana kijana wangu alishenyentwa raundi ya kwanza tu kwenye ile pambano. Na kibaya zaidi mpinzani wake, bosi wake na mimi ni mpinzani wangu. Kwa hiyo tulikuwa kama tunafanya betting kwamba kwake akishenyentwa namlipa hela. Sasa mimi ninavyoona kabisa kwamba wa kwangu alifanyiwa mchezo raundi ya kwanza tu umeme ukamkatikia. Ina maana akazima. Sasa nahisi kuna mchezo ulichezewa. Ndio nimekufuata wewe, nataka wewe ndio ukafunyukue. Ukafanye ufunyukuvi kama unavyofanyaga ufunyukuzi nikikutumaga kazi. Nenda kakague uniambie ni mchezo gani aliyechezewa mpambanaji wangu mpaka akashenyentwa akakata umeme raundi ya kwanza. Jia man, hapo kitia kibunda man, hapo kazi na nyooka, maana mimi mfukunyuzi, si unaelewa man mambo yangu. Rasta man, mwana mpekepuzi. Bwana Mandingo, mwana mikato, miasho miasho ati, bwana miombaki. Yote nachanganya man. Kwa weka kibunda man, hapo mimi naenda kufunyukua, majibu unayapata man. Hii, we naye unawaza kibunda tu. We kwani ni mara ya kwanza kufanya kazi na wewe? Hapa hela ipo. Fanya kazi, hela utaipata. Na nitakupa kwanza advance. Ili upige kazi umalize nikupe, maana usije tena mimi ukaja ukanikunula mabuti, maana na wewe naye akili zako nyinyi mara samani nyinyi hamueleweki tu. Mwaga mnavutaga nini sijui mnaita nini moshi wa treni sijui. Najua wenyewe na hizo mani mani zako. Fanya kazi, mimi muda wote muamala unasoma. Kwa sababu wewe sio mgeni kwangu wala mimi sio mgeni kwako. Nadhani tunaelewana na hizo mani mani zako, au niongee kama wewe? Nadhani umenisoma mani.
Wa kukuita Mwita au aka mwanasheria wa Kikuria. Unajua Bwana Mwita, mimi sipendi sana kuwa disappointed. Na mtu akishaanza kuwa kunidisappoint mimi namchukulia kama adui yangu. Sipendi sana mtu afeli kwenye mission zangu. Sasa wewe ni mwanasheria, tulikuamini usimamie hili jambo la mimi na mwenzangu Msukuma, kwamba atakayeshindwa atatoa milioni 200. Tukakupa wewe ulisimamie, lakini naona mpaka sasa mtu wangu ameshinda, lakini bado sijapokea fedha, na wewe upo tu hapo nakuza sharubu zako.
Yaani unajueko nini bosi Roman? Yule bwana Msukuma alileta mbinga mbinga. Akawa anasema eti kwamba ana wasiwasi kwamba kuna kitu kilifanyikepo, mtu wake akashenyentwa akakateka umeme raundi ya kwanza. Kwa najua labda kuna namna, labda kuna kajimchezo ulikafanya mpaka yeye akashindepo. Kwa hiyo sasa amesemeko kabisa kwamba mpaka afanyeko uchunguzi. Kwaona hapo nikashindwa jinsi ya kufanya.
Ndio ikabidi nije nikwambieko kwamba yule mzee bwana wa Kisukuma amewekepo ngumu kwa kweli. Amewekepo ngumu.
Mwita, Mwita. Kuona wewe ukaamini huo upuuzi, ukadiriki kabisa kumwacha na ukaja hapa sasa umekuja kuniambia nini ili isaidie nini? Yaani mtu kama wewe msomi mwanasheria ambaye tulikutegemea kwamba usimamie hili jambo, kwa mimi nakosa pesa kisa wewe umeshindwa kusimamia mambo hapa yakaenda sawia. Hivi kweli naona unajiita mwanasheria? Hivi unajua kuna wanasheria wangapi ambao wanahitaji pesa yangu, lakini nikakuamini wewe, lakini wewe naye umekuwa tu kama songo mbingo tu, umekuwa kama mbuguswa na sharubu zako hizo.
Uko sahihi bosi Roman, ila sasa kitu ambacho kilinifanyeko mimi nikashindwa kufanyeko maamuzi ni kwamba nikirejelea kwenye kale ka mkataba ni kwamba fedha zitatolewa endapo mmoja akishindwa, lakini kukiwa wote hamna shaka, hamna kipingamizi chochote na wala hamna dauti yoyote. Kwa hiyo sasa yule bana amekuwa kidogo ana dauti. Sasa hiyo inamruhusu kwamba ajiridhishe, alafu ndo aje atoeko pesa. Na hicho kifungu kipo labda koja kisomeko vizuri, lakini ni kwamba wote mkiwa mmejiridhisha mko sawia, hamna kipingamizi chochote, basi inawezekaneko fedha zikatolewa, lakini mpaka ajiridhishepo.
Yaani wewe ndo bogus kabisa, kichwa kama ubuyu, huna msaada wowote. Mwanasheria jina tumejaa masharubu tu hapa, ni mara mia ukarudi tulipokuwa. Yaani unaamini upuuzi wa mtu wa namna hiyo? Mimi nakosa fedha kwa sababu ya upuuzi ambao unauamini eti upo kwenye makaratasi kweli?
Sasa iko hivi, umeona hapa hapo ulivyouweka hapo? Yaani hivyo hivyo. Yaani maswala sijui unaanza kurukaruka hapa, sijui kufanyeje fanyeje, mwisho wa siku tuvunjie ukuta wetu huko huko tu. Unarusha rusha mangumi yako. Kama ungekuwa unajua kuarusha vizuri, ungearusha vizuri ukashinda kule. Wamekushanyanta huko na kuja kutufanyia mikwala hapa. Unataka kututishia sisi? Kuna nataka tusio tunakuja kutibia sasa. Kwamba muda wote unaweza kutushanyanta mangumi yenu hapa. Si ndio?
Sasa nesi, mbona kama vile wewe ndo unapitiliza jamani? Kwanza mimi siwezi kumshambulia mtu ambaye hana hatia. Ni sheria ya sisi maboksa kwamba hutakiwi kupambana na mtu ambaye sio mpinzani wako kwenye ulingo. Kwa hiyo ni kwa ajili tu ya kupambana pamoja na kujilinda. Kwa hiyo siwezi nikavamia mtu yoyote. Kingine, mimi siwezi tu sasa nikaa nauweka tu hapa, kulala hapo, kuweka hapa. Lazima niwe nafanya movement kidogo, damu ipite, yani niwahi kupona. Sasa nikisema niwe nakaa tu hapa nesi kweli, jamani, si nitalendemka sasa.
Yaani wewe utajua mwenyewe. Sijui sheria za nini maboksa. Kwanza boksa si nguo ya kuvaa. Najua wenyewe. Iko hivi. Yaani hapa kazi zako zitakuwa ni ngapi? Si niseme ni nne tu. Kwanza kitanda hiki hapo, kulala hapo, ukiamka kuweka hapo, choo kipo huku kwenda kukata gogo, sawa? Yaani ni hivyo tu nakula. Yaani hatutaki mtu kurukaruka ovyo, kurusharusha nini? Huu sio uwanja wa mazoezi. Hii ni hospitali. Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba mazoezi sio ya hivyo. Kwamba mgonjwa anatakiwa ufanye mazoezi. Yaani kama ni mazoezi basi utembee tembee. Utoke hapo, uende hapo, uende chooni, ukae hapo, uweke au ulale. Maswala sijui na nani unataka kutishia watu. Yaani unajua paka anasema huyu kapandisha au ni nini? Kwa jameni, naomba utulize boli, sawa? Tuliza mshono huo, unanielewa?
Ndo madhara ya manesi kuwa Wasukuma. Wasukuma nao wanakuwa manesi kweli jamani.
Nini? Umesemaje wewe?
Amna, nimesema tu nimekuelewa nesi.
Hii, kumbe wewe unijui. Nakwambia mimi mwenyewe niko vizuri, mikono inatoka. Nina mikono miepesi. Yaani usinione tu hivi. Yaani kuvaa hivi sijui nesi kushika sindano. Nina uwezo wa kurusha mikono, yaani walivyokuwa nafanya hivyo. Yaani mimi mara tatu yake. Yaani shingo nini kila kitu kinafanya kazi. Meno nini. Yaani usinione hivi. Kwa hiyo shauri yako. Wewe huwa tu unaniongelea hivyo na nitukana, alafu nakwambia kisa sijui mpambanaji wa huko. Mimi mwenyewe niko vizuri, naweza nikakuweka sindano sita sita za meno. Si unanielewa?
Sindano 6 za meno tena. Hapa hamna nesi hapa.